Iko wazi na ni jambo la wazi kabisa kwamba kitu chochote ama jambo lolote ambalo ni jema basi halitokuwa na mipaka, halitokuwa na ukomo, halitokuwa na sababu yoyote ya kutofuatwa, shangiliwa ama kushabikiwa na watu. Lakini pia haki ya mtu inapopuuzwa, inapopotezwa, wapo watakaosimama pia katika mihimili ya haki, lakini pia wale ambao wanaamini kila mmoja anastahili kupata kile anachokistahili awapo duniani, pia wanaweza akasimama kwa upande wake ili kwa namna moja ama nyingine waweze kuwa wao ndio wenye uwezo wa kumfanya mtu huyo arejeshe heshima yake, arejee katika heshima yake, lakini pia aweze kutambulika kwa hali ya kawaida. Moja kati ya vitu ambavyo najua wengi hawatopendezwa na hii leo, lakini ni ukweli kwamba tayari Konde Music Worldwide wameendelea kujizolea umaarufu, wameendelea kujizolea wafuasi, lakini pia na mashabiki tofauti tofauti kutoka maeneo tofauti tofauti. Mwanzo walikuwa wanasema asilimia kubwa ya mashabiki wa Harmonize ni vijana wa mtaani, wavuta bangi, vibaka, boda boda, wapambanaji, machinga na makundi ya namna hiyo. Walikuwa wanasema ni watu ambao wanawapa nguvu ya kufanya shughuli zao kwa sababu ni vijana ambao yupo katika umri wao, ni vijana ambao anashirikiana nao katika kila hatua, katika kila namna ya wao kufanya mambo yao. Lakini ukweli ni kwamba si hivyo tu ama si hilo tu. Safari hii Mwamba amezidi kujitanulia wigo zaidi, amezidi kujitengenezea nafasi kubwa zaidi na zaidi, na sasa amefika mpaka bungeni, maeneo ambayo kiuhalisia ama kwa namna moja ama nyingine hakuna mtu yoyote ambaye aliweza kudhania ama aliweza kuhisi ama ange dhani kwamba maeneo hayo Harmonize angefikia. Tuseme kiuhalisia ni jambo jema, ni la busara, lakini pia ni kitu ambacho tunatakiwa kumpongeza yeye pamoja na uongozi wake wote kwa kitu kikubwa ambacho kimefanyika. Nadhani tunafahamu kwamba muhimili wa bunge ni muhimili huru ambao hauingiliwi na mtu yoyote, una maamuzi binafsi na unafanya vitu kwa muktadha ama kwa mnajili ya kisheria zaidi. Na kubwa zaidi ni kile kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine ni kwa ajili ya kututungia sheria sisi wananchi. Kwa Tanzania ni kitu ambacho kiuhalisia ni muhimili huru, as I told you before, hauingiliwi na issue yoyote. Sasa Halima Mdee tunafahamu kwamba alikuwa katika moja kati ya upande wa upinzani, that moja kati ya vitu ambavyo kiuhalisia vimechangia ama vimefanya kuwa ni dada mmoja mbishi sana na anajulikana hivyo, anatambulika hivyo. Alikuwa upande wa upinzani japo kuna matatizo saizi, lakini pia ni mtu ambaye yupo katika kambi ya upinzani, hasa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ambacho kinaitwa Chadema. Sasa baada ya Harmonize kuachia video ya nyimbo yake Leave Me Alone, Halima Mdee alipost katika ukurasa wake, Halima James Mdee akawa ameposti katika ukurasa wake na ni official account yake kabisa hii, akawa ameposti huo wimbo, ishara ya kumuonyesha kwamba kwa namna moja ama nyingine amekubali kile kilichoimbwa ndani, amekubali ule ujumbe ambao Harmonize ameudeliver kwa jamii, na ameweka wazi kabisa kwamba kwa namna moja ama nyingine ni ujumbe ambao yeye mwenyewe umemgusa ama umemfurahisha kama ilivyo ada. Sasa Halima Mdee mara baada ya kuposti video hiyo, Harmonize akareposti pia naye kupitia ukurasa wake wa Instagram ambako anasema you need extra mind to really do understand how deep it is. Akatag Halima Mdee akimaanisha kwamba unahitaji ubongo ama fasili ya kipekee ili uweze kuelewa ni kwa kiasi gani hii kitu imezingatiwa zaidi ama ni kwa kiasi gani hii kitu imekuwa na nguvu zaidi na imezama zaidi. Yes, ni tafsiri ya moja kwa moja ambayo ameiweka hapo Harmonize, kitu kinachomaanisha ama kitu kinachodhihirisha wazi kabisa kwamba moja kwa moja miongoni mwa vitu ambavyo Halima Mdee amevimaanisha ni kuelewa huu wimbo, ni kuelewa message ya huu wimbo, ni kuelewa kile ambacho kwa namna moja ama nyingine Bwana Harmonize amekideliver. Lakini pia kwa upande wa Konde Music Worldwide, hii ni heshima kubwa sana kwao kwa sababu Halima Mdee tunafahamu kwamba ni miongoni mwa wabunge ambao wamekuwa na wamejizolea umaarufu mkubwa sana nchini Tanzania, wamekuwa na majina makubwa sana na huenda ameinspire vijana wengi sana wa kike kuingia katika medani za kisiasa. Hii si mara ya kwanza kwa wasanii wa Bongo Flava kupewa appreciation kubwa bungeni, na tukitambua kabisa kwamba wao wenyewe kuna wabunge wenzao ambao pia wanajihusisha na sanaa, wanafanya muziki wa Bongo Flava. Tukianza na Mwana FA mwenyewe yuko pale, lakini pia tulikuwa na Mr. Two Sugu ambaye ni mbunge mstaafu kwa sasa, lakini pia tuna watu kadha wa kadha ambao wapo katika medani ya muziki. Sambamba na hilo, si wa kwanza Harmonize kuwa recognized na bunge letu. Tumeona Diamond Platnumz naye mwenyewe amepewa heshima kubwa sana. Ali Kiba ndo usiseme, amekuwa na kundi kubwa sana la waheshimiwa wabunge, mawaziri na watu tofauti tofauti ambao wamekuwa wakimfuatilia sana mpaka imefikia hatua wanamuita kwamba katika tasnia ama katika Bongo Flava hii Bwana Ali Salehe Kiba yeye ndiye amekuwa akitengeneza muziki wa heshima na wao wamekuwa wakimpa heshima hiyo. So congratulations to Konde Music Worldwide, ameongeza numbers, wameongeza idadi, lakini pia wameongeza ukubwa wao. Kufika bungeni si kitu kidogo. Unaweza ukachukulia ni jengo la kawaida, lakini kamwe halijawahi kuwa la kawaida katika nchi iwayo yoyote ile. Bunge ni miongoni mwa maeneo na mihimili inayoheshimika sana duniani kote, na ndio maana iko huru wala haiingiliwi na muhimili mwingine yoyote. Maana tunafahamu tuna bunge, tuna mahakama, ni miongoni mwa mihimili ambayo huwa haiingiliwi kwa sababu ni mihimili ya haki na sheria. So congratulations to Konde Music Worldwide, hii imekuwa ni safari njema, lakini pia kuna kitu cha kujifunza hapa kwamba sometimes unatakiwa kufanya kitu ambacho kitagusa maisha ya watu, na tunafahamu kwamba Afrika Mashariki ni watu ambao wanapenda muziki uwaimbie. Yani kile unachokizungumza basi either kiwe kinawahusu wao moja kwa moja au wawe na uwezo wa kukiimba kirahisi, na ndo kitu ambacho kimefanyika kwenye Leave Me Alone. Kajitahidi kutumia lugha nyepesi, lugha ya moja kwa moja inayoeleweka, lakini pia uhalisia uliopo katika maisha ya kinafiki ya kipindi hiki. So imekuwa ni rahisi zaidi kuportray the message kwenda kwenye community kwa sababu wote wamefahamu, wamefahamishwa na wameelewa kirahisi. So hongera Harmonize, lakini pia hongera kwa Halima Mdee, congratulations to her kwa kutambua thamani na heshima kubwa ambayo wasanii wetu wamekuwa wakiitengeneza, lakini pia kutuwakilisha vema kimataifa. Hii ni Hatua TV with you everywhere. Usahau kuturn on notification na kubonyeza alama ya kengele ili tuende sambamba. Mjini Instagram ni Hatua TV. Chao.